Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wanigeria wanapiga kura kuchagua rais mpya kesho, huku Rais Muhammadu Buhari na makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar wakiwa ndio washindani wakubwa. Mahakama ya Kenya yasema raia wa nchi hiyo sasa watasubiri miezi 3 kujua hatima ya ndoa za watu wa jinsia moja. Naam, ni Jumaa tarehe 22 mwezi Februari mwaka huu wa 2019. Ikiwa ndio tumefikia mwisho wa wiki, basi natumaini umekuwa na siku njema. Mimi ni Mary Mgawe na kukaribisha katika dakika 30 za habari kutoka pembe zote duniani. Na hivi leo basi tunaanza na taarifa kuhusu Wakenya sasa watasubiri kwa miezi 3 kujua hatima ya ndoa za watu wa jinsia moja. Haya yanajiri baada ya Mahakama Kuu nchini Kenya kuahirisha uamuzi wa kihistoria uliokuwa unatarajiwa kuhusu uhalali wa sheria iliyopiga marufuku mapenzi kwa watu wa jinsia moja hadi tarehe 24 ya mwezi Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa Jaji Chacha Mwita wa mahakama hiyo, kesi hiyo imeahirishwa kutokana na kuzidi kwa majukumu mengi. Wanaharakati pamoja na watu wa kundi la watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja waliofika mahakamani hivi leo walikuwa na matumaini ya kupata uamuzi, kwani kumekuwepo na sheria hii kumeifanya jamii kuwakandamiza na kuwabagua na hata kukosa nafasi ya kupata matibabu au hata usaidizi katika idara za usalama pindi tu wanapokamatwa. Kenya haikubali uhusiano wa jinsia moja, kwani kwa mujibu wa sheria za nchi hiyo mapenzi ya jinsia moja ni hatia na mtu anaweza kuhukumiwa miaka 14 gerezani. Hebu tupate maoni ya watu waliokuwepo mahakamani wakati wa kusikilizwa kwa kesi hiyo.
Tulikuwa tumetarajia koti watoe uamuzi leo, na tulitarajia kwa huo uamuzi wangetoa zile sections 162 zile zina criminalize watu wanaopendana wale wa jinsia moja. So tumekuwa disappointed, lakini sasa unajua hiyo ndio justice system iko, itabidi tu tungoje, tuzidi kupush forward, ku engage Kenyans na tungoje ruling itakuja hiyo wakati wamesema Mei.
I think for me nimefikiria ni kitu mzuri, ni kitu baya na ni kitu mzuri sababu hii inatayarisha Wakenya sasa. Wakenya wataangalia kwenye media stations, wataangalia kila mahali, waone hii kitu ilikuwa ni kubwa sana. So ni vizuri vile imefanyika ni sawa, inataanza kutayarisha watu mawazo yao, kila kitu itakuwa sawa. Mimi naona kila kitu iko sawa.
Karibu tu tutaendelea kusubiri matokeo, but sisi kama mashoga bado tuko strong, hatuta give up, tutaendelea hivyo hivyo.
Imekuwa na muda mrefu wa kufikiria ama kucommunicate, ingawa kama kutakuwa na ruling kama wamepostpone ama nini, lakini sijakufa moyo kabisa because delayed justice is not denied justice.
Miaka mingi sana watu wanaojitambulisha kama LGBTI Kenya wamepitia mashida mengi juu ya existence of this law. So vitu kama kusaidiwa na polisi saa ile umehudumiwa imekuwa shida, kutafuta vitu kama access to health, afya imekuwa shida sababu ya discrimination and inequality, ya sababu ya hilo kukua hapo, hii sheria kukua hapo.
Hao pia wako na mchango yao mkubwa sana kwa kanisa na kazi ile wanafanya kwa kanisa. Kwa hivyo nilikuwa natarajia hii kesi iamuliwe ili kama kuna uhuru yao wapate, ili waweze kuishi kama wako na uhuru, wasiishi na uoga, wasiishi kama pengine wanaangaliwa kijicho, vitu kama hizo. Na hiyo ndio sababu niko interested sana kukuja kusikia uamuzi wa kesi wa leo, hata ingawa imeahirishwa.
Ni kitu ambacho inafanyika mara mingi sana. Ni kawaida kwamba majaji wakiweka siku ya kutoa uamuzi wa kesi wanaweza kuahirisha baadaye, kwa sababu kazi inakuwa ni mingi na wanafanya kesi mingi sana kwa kila siku. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunaona ni kawaida.
Naam, basi tutaendelea kufuatilia kwa karibu kujua maamuzi yatakuwaje wakati utakapofika. Wakati huo Baba Mtakatifu Francis ametoa wito wa Kanisa Katoliki kuchukua hatua za kuwalinda waumini wake dhidi ya manyanyaso ya kingono. Aliyasema hayo katika mkutano wa siku 4 wa kihistoria unaojadili manyanyaso ya kingono huko Vatican. Mwenzangu Abdushakur Aboud anafuatilia mkutano huo akiwa hapa hapa Washington DC. Na sasa Abud, nini kinachoweza kupatikana kutokana na mkutano huo?
Kuna mengi yanaweza kupatikana, lakini sidhani wanaweza kutanzua matatizo yote, kwani ni mara ya kwanza kwa kiongozi wa kanisa hilo kuu duniani kukiri kuna tatizo la unyanyasaji wa ngono, na hapo jana kuna machozi mengi yaliyomwagika ndani na nje ya ukumbi wa mkutano.
Domini benedictum. Ascoltiamo il grido dei piccoli che
Kwa mfano, akitoa hotuba kuu ya mkutano huo, Kardinali Luis Tagle wa Ufilipino alianza kulia akisoma hotuba kwa sauti ya usikitifu.
Of innocent suffering. But they also carried the memory of our weakness.
Jeraha za mzozo wa hivi karibuni zimekumbusha usumbufu waliopata wasiokuwa na hatia, lakini pia zimekumbusha jinsi tulivyo dhaifu na watenda madhambi.
Akizungumza mbele ya wakuu wa mabaraza ya maaskofu, maafisa wa Vatican, wataalamu na wawakilishi wa makasisi na watawa karibu 190, Kardinali Tagle aliongeza kusema ni lazima waathiriwa wa unyanyasaji waendelee kuwa na imani yenye nguvu wakati kanisa linakabiliana na kashfa hiyo. Akiufungua mkutano huo hapo jana, Papa Francis alisema inabidi kanisa ichukue hatua za kuwalinda wanachama wake dhaifu.
Adiutorium nostrum in nomine Domini. Dinanzi alla piaga degli abusi sessuali,
Tunasikia kilio cha wadogo zetu wanaodai watendewe haki. Watu watakatifu wa Mungu wanatuangalia na kutarajia kutoka kwetu hatua thabiti na zinazostahiki kupitishwa, na wala sio kulaani vitendo peke yake.
Kashfa ya unyanyasaji wa ngono imekumba kanisa Katoliki katika pembe zote za dunia kwa miongo mingi, lakini waliomtangulia Papa Francis wanatuhumiwa kwa kutochukua hatua zilizostahiki. Maelfu na maelfu ya waathiriwa walionyanyaswa kingono wakiwa watoto na wakuu wa kanisa wamekuwa wakijitokeza tangu miaka 1980 wakati mzozo wa unyanyasaji wa ngono ulipoanza kumulikwa na vyombo vya habari. Waathiriwa wengi hata hivyo hawana matumaini kwamba matokeo ya mkutano huo yataweza kuwaridhisha na kutanzua matatizo yaliyopo. Papa Francis mwenyewe amesema mkutano huu wa siku 4 hautaweza kutanzua unyanyasaji uliokuwa ukiendelea kwa miongo mingi sasa, lakini ni hatua ya kwanza muhimu kuanza kutatua matatizo. Mkutano ukiendelea nje ya ukumbi wa mkutano, waathiriwa kutoka pembe mbalimbali za dunia wamefika na wamekuwa wakiandaa mikutano yao kueleza maadhui yaliyowafika, na jana usiku waliandaa makumbusho kumulika matatizo hayo ya kanisa, baadhi wakisema wameacha kuamini dini kutokana na matatizo waliopata.
Rais Nicolas Maduro amefunga mpaka wa Venezuela na Brazil huku mgogoro wa madaraka ukiendelea kati yake na Juan Guaido, kiongozi wa upinzani anaendeleza juhudi za kuingiza misaada ya kibinadamu nchini humo licha ya kuzuiliwa na jeshi. Guaido amekuwa katika magari yaliyoingia Colombia kubeba msaada uliotolewa na Marekani akikaidi amri ya jeshi la Maduro kumzuia. Maduro amefutilia mbali msaada wa kibinadamu wa Guaido kama njama inayotumiwa na utawala wa Marekani kuingia kijeshi nchi hiyo yenye utajiri mkubwa wa mafuta. Guaido ameapa kuingiza Venezuela msaada huo ifikapo kesho Jumamosi. Mvua kubwa imenyesha katika miji mingi ya mashariki mwa China katika jimbo la Zhejiang na kuharibu barabara pamoja na kuathiri maisha ya watu. Mvua ilianza Februari 7 na kulingana na idara ya hali ya hewa, vituo 61 kati ya 66 vinafuatilia hali ya hewa vimerekodi historia mpya ya mvua kubwa kuwahi kunyesha sehemu hiyo. Katika mji wa Lishui kwenye kaunti ya Kwangjuang, mvua kubwa imesababisha mto kujaa maji na kuathiri maisha ya maelfu ya watu. Zaidi ya barabara 20 za vijijini zimeharibiwa huku maporomoko ya ardhi 200 yakitokea. Kwa mujibu wa idara ya hali ya hewa katika jimbo la Zhejiang, mvua zinatarajiwa kuendelea kunyesha hadi mwezi Machi. Makamu wa rais wa China Han Zheng amefanya mazungumzo na mwana mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman mjini Beijing hivi leo Ijumaa. Mohammed pia aliongoza mkutano kuhusu ushirikiano kati ya China na Saudi Arabia, na viongozi hao wawili walisaini na kushuhudia utiaji saini wa mikataba kadhaa kuhusu ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Vyanzo vya habari vinasema Saudi Arabia inapanga kusaini mikataba ya awali ya uwekezaji katika viwanda viwili vya kusafisha mafuta na viwanda vya dawa nchini China. Na mataifa ya Ghuba yamekuwa yakiongeza ununuzi wa silaha katika miaka ya hivi karibuni kama ilivyoonekana katika ununuzi mkubwa wa silaha za kijeshi kuwahi kufanyika katika maonyesho ya kimataifa ya ulinzi yaliyofanyika Abu Dhabi mwaka huu uliosainiwa na Marekani na mataifa ya Kiarabu. Jeshi la UAE limesaini ununuzi wa silaha wa takriban dola bilioni 5.4 katika maonyesho hayo, wataalamu wakisema unachangiwa na kuyumbayumba kwa hali ya Mashariki ya Kati, ugaidi na mzozo kati ya mataifa hayo.
Naam, na mzozo unaokabili msanii hapa Marekani Jussie Smollett ulichukua mwelekeo mpya jana Alhamisi baada ya mcheza filamu huyo kufikishwa mahakamani, huku polisi wakisema wana ushahidi wa kutosha unaonyesha kuwa alipanga shambulio lililomlenga yeye mwenyewe. BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia sakata hiyo na anasimulia zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Mawakili wa msanii maarufu hapa Marekani Justin Smollett maarufu kama Jussie wanaendelea kusisitiza kwamba mteja wao hakufanya kosa lolote. Jussie alikamatwa jana Alhamisi na polisi wa Chicago katika jimbo la Illinois hapa Marekani na baadaye akafikishwa mahakamani kwa mashtaka ya uhalifu akishutumiwa kwamba alitoa ripoti za uongo kwa polisi. Mahakama ilitaja dhamana yake kuwa ni dola 100,000 na pia lazima akabidhi pasipoti yake kwa vyombo vya sheria. Lakini kwa mujibu wa Smollett mwenye umri wa miaka 36, yeye alishambuliwa na wanaume wawili mwezi uliopita ambao anasema walitamka maneno ya kibaguzi na chuki yakielekezwa kwa watu wanaofanya mapenzi ya jinsia moja. Polisi wamesema kwamba wana ushahidi wa kutosha kuwa Smollett alipanga shambulizi hilo. Mkuu wa polisi wa Chicago Eddie Johnson amesema idara ya polisi imeshangazwa mno na kile alichokiita hatua ya Mmarekani mweusi kufanya udanganyifu kwa kutumia hila zisizokubalika, hususan wakati Marekani ikijaribu kukabiliana na historia na athari mbaya za ubaguzi wa rangi. Tayari ndugu wawili raia wa Nigeria wamewaambia polisi kwamba Smollett aliwalipa ili kushiriki katika shambulizi hilo la Januari 29. Vyombo vya habari hapa Marekani vimeripoti kwamba tayari Smollett amerejea katika kazi yake ya uigizaji kwenye makala ya televisheni ya Empire. Kesi ya Smollett imeibua hisia mseto baina ya Wamarekani kote nchini. Smollett atarejea tena mahakamani tarehe 14 mwezi ujao.
Shukran sana BMJ Muridhi kwa taarifa hiyo. Na tuangalie habari nyingine ambayo inagonga vichwa vya habari hapa Marekani na kwingineko, ambapo wakati dunia ikiwa inasubiri kuona matokeo ya mkutano wa rais wa Marekani Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un utakaofanyika Vietnam wiki ijayo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wa Marekani wanazungumzia kuhusu kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo kusema kuwa nchi yake haina mpango wa kupunguza vikwazo vya uchumi dhidi ya Korea Kaskazini hadi pale itakapokuwa na uhakika kuwa Kaskazini watapunguza kwa kiasi kikubwa tishio la kuwa taifa lenye silaha za nyuklia. Pompeo alitoa matamshi hayo Alhamisi katika kituo cha habari cha NBC.
I don't want to get into the negotiations, what we might give up, what they might give up.
Sitaki kuingia katika mashauriano ambayo tunaweza kujitoa, lakini Wamarekani wanatakiwa kujua kwamba tuna vikwazo vigumu vya kiuchumi ambavyo havijawahi kuwekwa Korea Kaskazini. Hatuwezi kuondoa msukumo huo hadi tutakapokuwa na uhakika hatari ya nyuklia imepunguzwa.
Maelezo ya Waziri Pompeo yanakuja wiki moja kabla mkutano wa pili wa Rais Donald Trump na Kim Jong Un mjini Hanoi. Pompeo amesema anatarajia kwamba Trump na Kim watachukua hatua ya kweli ya kihistoria katika mkutano wao kwenye mji mkuu wa Vietnam. Mkutano wao wa kwanza uliofanyika Juni mwaka jana haukuwa na hatua za maendeleo muhimu ya kusitishwa kabisa silaha za nyuklia katika peninsula ya Korea. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo. Basi habari kubwa tulionao ni hiyo tuliotoka kudokeza kuhusu mkutano unaotarajiwa kufanyika kati ya kiongozi wa Marekani na vile vile kiongozi wa Korea Kaskazini. Lakini tunaendelea kumtafuta katika laini ya simu mwandishi wetu Collins kutoka Nigeria ili tukupashe yale yanayojiri ikiwa nchi hiyo ndio inajiandaa tu kuelekea katika uchaguzi hapo kesho, ambapo dunia inaangalia kwa makini kabisa. Hii hapa ni Duniani Leo, tutarejea baadaye kidogo baada ya tangazo.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wanigeria wanapiga kura kuchagua rais mpya kesho, huku Rais Muhammadu Buhari na makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar wakiwa ndio washindani wakubwa. Mahakama ya Kenya yasema raia wa nchi hiyo sasa watasubiri miezi 3 kujua hatima ya ndoa za watu wa jinsia moja. Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Na wakati raia wa Nigeria wanajiandaa kupiga kura za rais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika kesho, jeshi la nchi hiyo limesisitiza kuwepo amani na kuhakikisha kutokuwepo kwa umwagaji damu. Idadi kubwa wa Nigeria wanasafiri kote nchini kwa mara ya pili katika wiki katika maandalizi ya kupiga kura kwenye uchaguzi wa rais ulioahirishwa hadi kesho. Tume huru ya uchaguzi INEC ilitangaza kucheleweshwa zoezi la kupiga kura Februari 16, wakati raia milioni 84 waliojiandikisha wakijiandaa kwenda kwenye vituo vya kupigia kura. Katika hatua ya kuhamasisha wapiga kura kusafiri kwa mara nyingine tena, wauzaji wa petroli wamepunguza bei ya bidhaa hiyo. Pia mashirika mawili ya ndege yametoa punguzo la bei kwa wasafiri walioonyesha kadi zao za kupigia kura. Na hivi sasa basi tunaungana na mwandishi wetu Collins Atohengbe moja kwa moja kutoka Nigeria kutuarifu kuhusu yanayojiri kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Collins, kubwa ni lipi hivi leo ikiwa ni saa chache tu zimebaki wa Nigeria waingie katika vituo vya kupigia kura?
Leo vifaa vimepelekwa kwa majimbo tangu juzi na leo zimeshapelekwa kwa serikali za mitaa na wilaya yanayotarajiwa kwa watu kusimama mstarini kupiga kura. Kwa hivyo mpango huo unaendelea kama ilivyoelezwa hapo kitambo na Tume Huru la Uchaguzi kuwa moja ya njia ya kuhakikisha kwamba basi watu wako tayari ya kupiga kura kama ilivyopangwa.
Hapo awali baada ya uchaguzi huu kuahirishwa, kulikuwa na hofu kwamba pengine sio watu wengi watakaojitokeza kwa wingi kushiriki zoezi hili. Tathmini hii ikoje kwa sasa?
Kwa sasa hivi kuna watu ambao wanangojea na makini wako tayari ya kupiga kura nakwambia. Tena serikali ilichukua hatua moja, iliweza kuchochea watu moyoni ya kuenda kupiga kura, yaani kupunguza nauli ya kununua petroli kama unakwenda kupiga kura. Mwingine kuna malipo ya mshahara kwa wafanyakazi ili wawe na fedha ya kuweza kusafiri muda huu. Kuna matangazo kutoka wagombea urais Muhammad Buhari, Atiku Abubakar, Kingsley Moghalu na mwingine hivyo, kwa wananchi kutoka nje kupiga kura na kuona kwamba kura hii inahusika na siku zijazo zao na kwa taifa.
Aha. Na vile vile kuna wito unatolewa kuhusu swala la usalama ndani ya Nigeria na pengine nje ya Nigeria. Je, wewe binafsi unashuhudia kitu gani kutoka kwa maafisa wa usalama nchini hapo?
Nchini kuna usalama sasa hivi, kuna mapolisi katika sehemu maalum yanayofikiriwa kuwa inaweza kusababisha ghasia au kwa watu kuanza kubishiana vikali sana. Pia jeshi limeahidi toa shauri kwa makamanda kuwa na uwepesi kuweza kuona kwamba haitakuwa matokeo yote yatakayoweza kusumbua mwendo wa kura. Lakini kuna wale ambao wana hofu, wanajiona kwamba kunaweza kutokea hali mbaya kwa sababu ya matendo ya maaskari ya usalama mwenyewe. Kuna wengi ambao ijapokuwa wamepewa shauri ya jinsi ya kutenda mambo, wana tabia yao ya kujaribu kupita kiasi kilichowaambia wafanye.
Basi nakushukuru sana Collins kwa nasi siku ya leo, na tunakutakia wakati mzuri ukijiandaa hapo kesho kutuletea habari moto moto kuhusu uchaguzi wa Nigeria.
Na katika habari nyingine tunaangalia wahamiaji kutoka Amerika ya Kati wakiwa wamekwama katika mpaka wa Marekani na Mexico wanaendelea kuingia kwenye mji wa Ciudad Juarez kusubiri nafasi za kuingia Marekani. Hali ni mbaya katika makazi yao ya muda, hawajui hatima yao. Tusikilize taarifa hii inayosomwa hapa na Khadija Riami.
Wahamiaji wengi wanaendelea kujiuliza nini hatma yao huku wakiwa katika makazi ya muda ambako wafanyakazi wa kujitolea na maafisa wa serikali wanawasaidia kuwapatia chakula na huduma za afya.
El 13 de enero de este año y
Niliondoka Honduras tarehe 13 mwaka huu. Kama wahamiaji wengine, tunahitaji kuingia Marekani. Nimekuja na mtoto wangu, tunataabika sana. Tunatarajia Rais Trump atatusaidia. Sisi ni watu wema na masikini. Tunachohitaji ni kufanya kazi na maisha bora kwa watoto wetu. Hatutaleta matatizo kwa mtu yoyote.
Lakini ikiwa idadi ya wahamiaji katika jimbo la Chihuahua inaripotiwa kwa karibu 1500, maafisa wa eneo wanasema wanapata tabu kukabiliana na idadi kubwa ya wahamiaji wanaoingia. Wanasema kufungwa kwa makazi ya wahamiaji katika jimbo la karibu la Coahuila kumefanya hali kuwa mbaya zaidi.
Estimamos que hay alrededor de 1,500 migrantes en toda la ciudad.
Tunadhani kuna wahamiaji karibu 1500 katika jimbo lote.
Más de 500 aquí en el gimnasio de bachilleres, pero más de 600 en la casa del migrante, otros 100 en algunos otros lugares y algunos en la calle, en hoteles, conocidos.
Zaidi ya 500 wako hapa katika makazi ya muda na kuna wengine 600 katika makazi, wengine huku 100 wakiwa sehemu kama vile mitaani ama kwa watu wanaowafahamu.
Pero todos los días este número aumenta, porque llegan muchos más, los deportados que están llegando.
Kila siku idadi inaongezeka. Ni hali ngumu sana na inatubidi kuzuia wahamiaji zaidi kuingia.
Entonces es una situación delicada que nos obliga a
Mji wa Juarez uko mpakani mwa Marekani na Mexico. Rais Trump alisema wiki hii kwa wanajeshi 3750 watapelekwa mpakani kusaidia maafisa wa uhamiaji. Watu wanaoomba hifadhi wamekuwa na utaratibu wa kupewa haki ya kukaa Marekani wakati kesi zao zikiwa zinafanyiwa kazi na majaji wa uhamiaji, lakini hivi sasa kuna kesi zaidi ya 800,000 na kufanya zoezi hilo kuchukua miaka mingi zaidi. Hata hivyo, utawala wa Rais Trump ulitangaza Disemba 20 mwaka jana kwa Marekani itawarudisha wahamiaji wasio wa Mexico ambao walivuka mpaka na kuomba hifadhi nchini Mexico wakati wakisubiri kesi zao kushughulikiwa. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na kama basi ilivyo ada yetu kila Ijumaa tunaangalia masuala mbalimbali yanayojiri katika ulimwengu wa michezo. Idi Ligongo leo yuko tayari kabisa kutueleza yanayoendelea viwanjani. Kwako Idi.
Shukran kabisa Mary Mgawe. Na leo siku ya Ijumaa, kama kawaida, huwa tunaangalia masuala ya michezo na moja kwa moja tunaanza na habari ambayo hivi sasa inatamba kwelikweli, ambapo shirikisho la kabumbu duniani FIFA limeiwekea klabu ya Chelsea marufuku ambayo inaiweka timu hiyo matatani kwa kupigwa marufuku kutofanya usajili kwa kipindi cha miaka miwili ijayo kwa kukiuka kanuni zinazohusiana na usajili wa wachezaji vijana. Marufuku ya usajili inakwenda mpaka mwaka 2020, lakini haizuii timu hiyo kuuza wachezaji na marufuku hiyo haigusu upande wa timu ya wanawake. Timu hiyo ya Uingereza yenyewe imedai kwamba itakata rufaa kuhusiana na uamuzi huo. Vilevile Chelsea imepigwa faini ya pauni 460,000 huku shirikisho la soka la Uingereza FA likipigwa faini ya pauni 390,000. Hatua hiyo inafikiwa baada ya kufanyika kwa uchunguzi kuhusiana na usajili wa mchezaji raia wa nje aliye na umri chini ya miaka 18 ikijumuisha mshambuliaji wake wa zamani Bertrand Traore. FIFA imesema kwamba imegundua ukiukwaji wa kanuni katika kesi 29 kati ya 92 zilizokuwa ikizifanyia uchunguzi wa kina juu ya shauri hilo. Umaarufu wa binti wa Kitanzania anayechezea mpira inazidi kupanda katika mitandao ya kijamii mara baada ya Rais wa Marekani Donald Trump kuonyesha kushangazwa na kipaji chake kupitia ujumbe wa Twitter. Msichana ambaye ni maarufu nchini Tanzania kwa umahiri wake wa kuchezea mpira wa soka, Hadhara Charles Njeja, kwa sasa yupo nchini Malawi akitumia kipaji chake kujipatia kipato, ambapo hutoza takriban $5 kwa dakika 2 atakazotumia kuchezea mpira na kuonyesha umahiri huo. Licha ya kwamba ujumbe huo wa Twitter Unatoka katika ukurasa wa Rais Donald Trump ukisema amazing, kukosolewa na baadhi ya watu. Hadhara yeye kwa upande wake anasema kwamba anashukuru kuona hata rais wa Marekani anatambua kipaji chake.
Naomba kwanza nimshukuru huyo President Donald Trump kwa kuweza kutangaza jina yangu, yani kama ananipa sapoti kwa mimi namshukuru, anazidi kunipa kunitangaza. Naomba nimshukuru kwa hilo.
Hadhara yeye anasema kwamba anasaidia familia yake kwa fedha anazozipata kutokana na kipaji chake. Ameshatembelea mataifa mbalimbali ya Afrika ikiwemo Afrika Kusini, Ethiopia, Cameroon, Gabon, Nigeria, Malawi, Msumbiji na Burundi. Video yake ya mwanadada huyo sasa inavuma kwelikweli katika mitandao. Naamini kabisa Mary Mgawe, ningekuwa na mpira ningekutupia labda na wewe nione kama unaweza kufanya yale manjonjo. Habari nyingine ni kwamba mmiliki wa timu ya Manchester City, kampuni ya City Football Group, imetangaza kuchukua umiliki wa timu ya soka ya Sichuan Jiuniu inayoshiriki ligi kuu ya China. Timu hiyo ya Uchina ambayo inaelekea kuwa ndugu na City inakuwa ni moja ya klabu za soka zilizofanyiwa uwekezaji na kufikia timu 7. Klabu hiyo ya China inatumia uwanja wa nyumbani wenye uwezo wa kuchukua mashabiki 27,000 na itaanza msimu mpya mwezi Machi. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 2017 ikiwa ni ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 20. Kampuni ya City Football Group iliundwa mwaka 2013 na inamiliki biashara kadhaa zinazohusiana na soka duniani ikijumuisha timu za soka, vyuo vya mafunzo ya soka, kampuni za ushauri wa kiufundi na masoko. Umiliki wa biashara zake inajumuisha mabingwa wa Uingereza Manchester City na timu ya New York City inayoshiriki ligi ya soka ya hapa Marekani, yani MLS. Na tukikamilisha habari za michezo ni kwamba kampuni ya utengenezaji wa viatu vya michezo Nike yenyewe hivi sasa inakabiliwa na kupunguza makali ya kukosolewa kuhusiana na ubora wa viatu vyake baada ya mchezaji wa timu ya Duke kuumia. Mjadala huo unaendelea katika mitandao mbalimbali, na tukamilishe habari hizi za michezo kwa siku hii ya leo, na turejee kwako Mary Mgawe kutukamilishia Duniani Leo.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo. Basi tuonane tena wiki ijayo, mtazamaji.